So hivyo, yani kifupi tu waga, yani sifagilii sana mambo ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea siku wakakugei tunzo kule na wewe haupo, hii itakaje?
Nitapokea kwa sababu amenipa, nitapokea.
Utapokea kwa sababu amekupa. Kwa nini sasa usiwe unashiriki tu kwenye tunzo zetu?
Nitapokea ya. Sikwagi navifuatilia sana. Sikwagi vifuatilia sana. Lakini ikitokea kwamba nimetoka kwenye matunzo, naweza nikaenda.
Okay. Na wale ambao waga wanafuatilia waga, wewe unawachukuliaje?
Ni vizuri tu, unajua kila mtu na hali yake. Na kila mtu kile kitu ambacho unakipenda kile lazima utembelee mawazo yako. Yeah.
Yes, Lord man, waligani popote ulipo, hapa ni Bimamba TV online na mimi wananiita Pera Nitro. Ukiona quality nzuri kwale ujue si mwingine bali mwanangu aliyeko nyuma kamera Big Toes Bob Johnson, na leo tuko na Rich QWELLOW, tunalonga naye mastori ila mastori mapya. Ili usipitwe na chochote, bonyeza subscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, nisiwe mwenye mengi zaidi bali mengi utayasikia kwake. Inakuwaje bro?
Safi.
Kama kawa?
Fresh.
Naona umepoa sana.
Ha, nipo sana mwanangu.
Au si? Kuanzia asubuhi mpaka saizi umeshakula nini?
Tuseme nilitumia chai asubuhi tu. Mpaka sasa sijatumia chochote.
Okay. Kwa mchana hujala chochote?
Hamna, bado ndo nipo kwenye maandalizi.
Okay. Maandalizi unaandaa wewe au vipi?
Mke wangu ndo anaandaa.
Okay, mke wako ndo anaandaa. Na ukiachana kati hivi, nikuulize swali, kati ya mke wako na wewe yupi ambaye kati ya mke wako na mtoto wako yupi ambaye unampenda sana?
Mtoto wangu.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo damu yangu.
Kwa sababu ndo damu yako.
Yeah.
Au sio bro?
Yeah.
Nakubali sana. Na ukilinganisha, tunarudi kwenye mada yetu kuu ya swala la mziki. Kwenye swala la mziki umezima sana bro, shida nini?
Mziki mimi nipo nafanya kazi. Yeah, ila sema tu promotion kidogo ndo zinataka kuyumba kivile hapo.
Okay. Maana kwamba upo unafanya kazi lakini promotion ndo zinakuyumbisha.
Yeah.
Na kwenye swala la promotion shida inaweza ikawa ni nini? Labda kazi zako hazikubaliki au promotion yani inakaaje?
Inatokeana sana na nini na support zenyewe, kwa sababu unaweza ukafanya kitu lakini kufuatana na ukimya na kinatakiwa mtu kwanza unaanza tena mwanzo. Yeah, ule ukimya kidogo unampoteza mtu kwenye game.
Okay. Na vipi kuhusiana na kundi lenu la Tigers? Mpo pamoja au ndo umeshajitenga?
Mimi siku zote waga nafanya kazi peke yangu, lakini ikitokea kazi ya kundi kule naenda nafanya na wale madogo ya.
Okay. Na labda tunaweza tukataka kujua kitu kimoja. Kazi yako ndo unajibezi nayo sana au unajibezi kote kote, yani kote unapiga?
Mimi napiga kote kote, lakini najibezi kwenye kazi yangu sana.
Okay.
Unajua uhalisia wa mtu, kazi yake binafsi na mambo ya kundi ni vitu tofauti. Mtu waga unatakiwa kwanza unajipambania mwenyewe. Yeah.
Na hata hivyo hivyo tulimhojigi Nyak D akasema ya kwamba kwenye kazi yenu pia, kwenye naye pia anajibezi kwenye kazi yake pia na kazi ya kundi, tukawa hatumuelewi. Sasa inakaaje hii? Afu pia tumekuja kwako umesema kwamba unajibezi sana kwenye kazi yako, maana kwamba unapiga kazi ya kundi na pia unapiga na kazi yako. Hii inakaaje kati ya Nyak D? Nyak D anapiga kazi yake pia na kundi, na wewe unapiga kazi yako pia na ya kundi. Kwa nini kila mmoja asipige tu ya kwake mkasambaratikana mara moja?
Unajua sisi ni watu ambao tulitoka mbali sana. Na tushafanya mambo mengi sana, kwa kutengana muda mwingine kuwepo na ugumu. Mtu unaweza ukajinusuru mwenyewe ukasema eti kwamba naacha, lakini muda mwingine unapiga hesabu, je, nikiacha wale watu watanichukuliaje?
Okay.
Wasije wakamchukia mtu bure ya.
Okay, na tukirudi huku kwenye swala la mziki, hata kwenye masuala haya ya kugombania tunzo unakuwa haupo kabisa, yani jina lako halitajiki kule, yani hata ile kupambania tunakuwa hatukuoni, inakuwaje?
Oh, kwanza tuseme tu mimi mara nyingi waga sijibezi na tunzo za hapa kambini. Waga sijibezi sana na mambo ya matunzo.
Kwa nini usijibezi na tunzo za kambini na kati hapa ndo nyumbani kwenu na ndiko unakofanyia mziki?
Aso hivyo, yani kifupi tu waga yani sifagilii sana mambo ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea siku wakakugei tunzo kule na wewe haupo, hii itakaje?
Nitapokea kwa sababu amenipa, nitapokea.
Utapokea kwa sababu amekupa. Kwa nini sasa usiwe unashiriki tu kwenye tunzo zetu?
Nitapokea ya. Sikwagi navifuatilia sana. Sikwagi vifuatilia sana.
Lakini kitokea kwamba nimetoka kwenye matunzo, naweza nikaenda.
Okay. Na wale ambao waga wanafuatilia waga, wewe unawachukuliaje?
Ni vizuri tu, unajua kila mtu na hali yake. Na kila mtu kile kitu ambacho yani kile kitu ambacho unakipenda kile lazima utembelee mawazo yako. Yeah.
Na kuto kufuatilia tunzo za hapa kambini inasababishwa labda na nini?
Hamna sababu yoyote ile.
Yaani hutaki tu.
Hamna sababu yoyote, ni vile tu waga najisikia tu. Yeah.
Yaani ndo kwamba nimesema ni maana kwamba yani hutaki tu, yani umejikuta hutaki.
Sio kwamba sitaki, yani waga sifuatilii tu, yani kama hivyo waga najisikia. Yeah.
Na vipi kuhusu tetesi za nani, ndugu yetu ambaye alikuwa anaumwa, ambaye anaitwa kwa jina la Kedi Mnyama, ya Kedi Mnyama, vipi anaendeleaje kwa aliko?
Kidi Mnyama sasa hivi yupo vizuri. Anaendelea vizuri, so hali yake sio kama ile ambayo alikuwepo nayo zamani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba Kedi akitaka kupiga kazi tayari anaweza akapiga vipi?
Anaweza, ni yeye sasa, ni maamuzi yake.
Lakini kwa kunavyomuona wewe kama vile aishakuwa kwenye hali ya kufanya kazi.
Tuseme kwa afya yake yupo vizuri. Kwa afya yake. Ila haja vizuri kivile, lakini sasa hivi maendeleo yake ni mazuri.
Okay.
Yeah.
Na vipi kwa sasa hivi unajiandaa kwa kitu kipi labda?
Nina mambo mengi bro. Na mambo mengi. Yeah, like
Na vipi hayo mambo, labda hayo mambo mengi ndo labda yanaweza kawa sababisho la wewe kutokusikika?
yote inategemeana, si unaelewa tumeshakuwa na majukumu. Vitu kama na hivyo.
Sawa. Na swali langu ni liko pale pale kwa sasa hivi, yani una kitu kipi ambacho sisi kama sisi tukitegemee kutoka kwako?
Kazi ni nyingi tu, sema tu labda mipangilio ya kuposti kidogo ndo sijakuwa na mpango wa kuposti sasa hivi.
Lakini kazi zipo nyingi sana.
Yeah.
Na kazi ipi ambayo kwa sasa hivi unaipangilia labda kuitoa mambo yako ya kikasa?
Ni kazi fulani hivi nilifanya na Cheche na Aratoni pamoja na Shadow Boy.
Okay. Inaitwaje?
Ni ngoma fulani hivi inaitwa Nalewa.
Nalewa.
Yeah.
Kwa nini Nalewa?
Ni idea tu ghafla ili yeah.
Okay. Na hivi kati kipindi unatunga idea waga una feel nini, labda feelings gani ambazo waga unazo mpaka unafanya kitu kama kinakuwa kinasikilika kwa watu?
Ni vile tunajua sisi watunzi wa nyimbo, unaweza kuwa hata umetulia sehemu tu hivi idea kakujia hapo hapo.
Okay.
Ukajikuta unaanza kuchora wimbo umekamilika.
Okay. Na labda neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutizama na mashabiki wako pia.
Mimi waga sio mwongeaji sana.
Okay.
Naweza nikasema kwamba nawapenda tu. Na wazidi kutusapoti vijana.
Okay.
Wengine tuna vipaji lakini hivi tu tupo mtaani. Yeah.
Na kuna swala fulani la Kirui pia na Tigers, mahusiano yenu yako vipi mpaka sasa?
Tuseme Kirui ni Kirui na Tigers ni Tigers.
Ila tunajua Kirui ilikuwa pamoja, yani Tigers ilikuwa moja kati ya kundi ya Kirui. Sasa kwa sasa hivi tunasikia Kirui ni Kirui na Tigers ni Tigers, hii inakaaje?
Pale tuseme Tigers ilijingoaga pale kitambo. Tulijitoaga pale muda mrefu sana. Kwa hiyo Kirui inabaki kwa Kirui tu na Tigers ni Tigers. Ni vitu viwili tofauti.
Na labda kitu kipi ambacho kilisababisha Kirui kuwa Kirui na Tigers kubaki kuwa Tigers?
Utengano bro.
Utengano.
Yeah.
Na utengano lazima kuwe na sababu kubwa ambayo ilifanya nyinyi kutengana. Hiyo sababu ndo tunataka labda tuijue.
Tuseme tukutengana tu kwamba tumetoka sote kwa pamoja, ila bali alianza kutoka mmoja mmoja, kila mtu alitoka na sababu zake binafsi.
Okay.
Yeah. Baada ya kufika kwa mtaani kisha tena tukajiunga tukakuwa umoja, tukarudisha jina ni lile lile tu. Yeah.
Okay, na mlivyotoka kila mmoja alikuwa na sababu yake. Labda wewe tunaweza tukataka kujua sababu yako ilikuwa nini?
Mimi kwa upande wangu binafsi kwa sababu yoyote, bali niliamuaga tu nitoke ndio nafanya mambo yangu.
Yaani uliamua tu utoke bila sababu yoyote, yani ukaamua tu.
Yeah. Hamna sababu.
Ah, inakaaje?
Hamna sababu tu.
Kumaanisha kwamba ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa hautaki kuungana na watu pamoja au vipi yani?
Unajua maisha haya yana nia makundi, yana mambo mengi sana. Na ukija kuangalia mimi nimeshakuwa mtu mzima, sio kila kitu ambacho utakuwa unategemea ukandamizwe na mtu. Unaona? Kuna vitu vingine vinatakiwa mtu unatakiwa uongoze akili yako peke yako.
Okay.
Yeah.
Na unaposema kuna kitu fulani yani kama vile kukandamizwa, yani kukandamizwa, yani ulikuwa unakandamizwa na mtu au hii inakaaje? Hiyo ndio ilikuwa sababu au vipi yani?
Hamna, sio sababu. Kifupi nilitoka tu ninafanya mambo yangu peke yangu.
Ama bro, yani hapo kuna siri ambayo unayo wewe. Maana kwamba ulikuwa kama vile unakandamizwa. Sasa ukija kuangalia kweli hakuna anayetakaga kukandamizwa duniani, hakuna kabisa. Kila mmoja anatumikisha mind yake, hususan kwa mtu ambaye ashajielewa. Lazima kuwe kuna mipaka, kukandamizwa kuwe kuna mipaka kama hivyo. Sasa unaposema yani kama vile kuna siri ambayo unayo hutaki kuitoa, labda hii inakaja,
Hamna chochote kile bro.
au sio bro?
Ni maamuzi yangu tu.
Au sio?
Yeah.
Basi mimi nisikulazimu sana, labda wewe ndo unaona iwe hivyo, au sio?
Yeah.
Shega. Okay. Ulikuwa nami kipindi chote niite Nitro Bera on B Mambo TV na Bianza kamera, niko na mwanangu Big Dose Bob Johnson na mengi uliyasikia kwa Rich Qwellow, msanii wetu wa kitambo, na mpaka sasa anaendelea kufanya kazi zake, na akasema kwamba hana maneno mengi, bali kaa kwa kutulia ili uweze kupata kazi zake kwa urahisi. Na mimi niseme tu bye.